Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki mmoja hapa kaweza kujitolea bwana. Hii ndo tunasema kwamba kujitoa kwa maslahi ya wananchi. Yeye ameona bwana ni tukano nisitukano, lakini wacha ni mchane Zari Boss Lady. Amepita kwenye akaunti ya Zari akakuta Zari ameposti zake picha tofauti tofauti akiwa huko Lagos, Nigeria, kwenye uzinduzi wao wa reality show yao ya Young Famous and Africa. Hii tunaita ni watch party, au sio?
Okay.
So mastaa tofauti tofauti walikuwa pale na nini, wameenda kuburudika, kuangalia kwa mara ya kwanza, kuzindua ili mzigo uingie hewani. Sasa ameposti hapo katika muonekano fulani fulani hivi amazing kweli kweli, ambapo kila mmoja ameongelea kwa maono yake. Kuna wengine wanasema Zari kapendeza, wengine wanasema da, sasa hivi bwana kidogo kuwa naked ndo fashion iliyobakia, sijui nini. Labda ameshaona kwamba mavazi yote sasa ameshaisha.
Style.
Style zote zimeshaisha. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kupiga tu labda kuficha juu, huko chini wazi.
Kizungu zaidi. Wazungu ndo wanakaga hivyo, naonaga kwenye maonyesho ya fashion ukuta mtoto anatokea hivyo.
Kizungu
Kwa hiyo siku hizi of course kukaa hivyo ni fashion pia.
fashion.
Lakini sasa tumetoka kusema kwamba si wewe mtoto ambaye unatazama, unashabiki wa Zari, binti bado mdogo, ukihisi Zari yeye anavaga hivyo hadi mtaani.
Ukaanza kutembea mtaani.
Hiyo ni kwenye ma events, ametokea kwenye shughuli fulani, anafanya, lakini akiwa nyumbani kwake au ofisini anavaa official.
Yaani sasa na wewe ulivyo na kamtoko fulani hivi kakwenda kwenye maharusi.
Okay, kwamba hapo unajiandaa kama kwenye shughuli fresh nini.
Unajua zile. Sasa kuna shabiki hapa mmoja bwana akaja akasemaje, huyu hapa anajiita Elishadai_homestore. Yeye baada ya kumuona Zari Boss Lady yuko vile na nini, so akafikiria moja kwa moja kwamba labda anafanya vile kumtamanisha Mondi.
Okay.
Akaja akasemaje, Diamond hakuoni tena, kashakusahau. Hata utege vipi,
Hana time na wewe.
Diamond hakuoni tena, kashakusahau.
Sawa?
Sasa huyu hapa akaja akasema, akaendelea tena kwa kuweka tena nyingine, anasema kwamba domo hachokagi kwa huo uvaaji.
Hachokagi.
Kwamba domo hachomokagi kwa huo uvaaji.
Yeye huyo tena anaandika, ameandika hivi hata umtegeje Diamond tena anasema
Domo hachomokagi kwa huo uvaaji.
au ni mapacha walikuwa wanabishana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe ni mjinga sana. Anasema kwamba ukidhani mavazi ya mwanamke ni ya kumvutia mwanaume, wewe ni, anasema kwamba wewe kama kila kitu chako unakifanya ni cha kumvutia mwanaume, basi usione kila mtu anachokifanya ni cha kumvutia mwanaume, na sio Zari tu kavaa hivyo, hao wengine pia huwaoni, ama hao pia wamemvalia huyo Diamond wako. Anasema wabongo mko na ushamba mwingi sana, mkiambiwa oh mnatudharau.
Kwa manake kwa hiyo inabidi mtuunganishe wabongo wote ambao hata hatuhusiki wengine, kwamba sio kila mtu akivaa hivyo anamvalia mtu fulani. Yeye mtazamo wake anasema kama labda kwa sababu anaonaga Mazali akifanya hivyo labda anakuwa anafanya kwa mitego kwa ajili ya kumnasa Mondi, lakini Mondi hana time na wewe.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi yuko busy na Zuchu, hatari kweli kweli. Huyu mama hata afanye vipi hawezi kunali. Huyu hapa akaja akasema kwamba lakini jamani tusishangae, sio muda Diamond atajifanya kwenda kuwajulia hali watoto.
Yeah, afu unajua nimekuja kugundua zile ruti zote za Mondi kwenda South Africa kumbe alikuwa anaenda kwenye show hii.
Ni sure.
Kuna kina Tifa, kina nini, wakasema kumbe asingekuwa hiyo show Diamond kumuona South Africa ingekuwa ni mara moja moja sana.
Huyu anasema kwamba Diamond atakusahau wewe mpumbavu, na sio mama watoto wake. Zari the Boss Lady.
Kashaza naye huyo.
Huyu anasema kwamba Zari mbona Diamond mbona kashamsahau Zari muda tu, maana pale hamna muoaje na Zari anataka kutulia na mume. Kwa sababu kwamba kwani hata wanajua kila vazi linaendana na mazingira kwamba linaendana na mazingira mtu aliyopo, si basi tu watu wanaropoka ropoka
Okay. Watanzania hao sasa, wabongo sisi yani kwamba hatujui kwamba hili vazi nitakiwa niende na mazingira fulani, huu wakati nitakiwa niende kwenye shughuli.
Tanzania. Kwa tukimwona mtu yuko pale, si Tanzania ni kwa lengo fulani.
Na mtego anafanya lakini pia sometimes ndio hivyo wanasema hizo ni nyavu yani. Unajua utokeza Unajua mtoto ushakaa hata darasani mtoto wake akakaa vibaya, unavyokuwa unageuka. Unamcheki kwa pembeni, unakuwa unageuka, unamwangalia, unamwangalia. Kwa hiyo pia kule kutega upaja vile ukabaki nje nje, kwa mtu anakuwa anaangalia mabosi yako.
Labda pale useme nini? Kwamba labda wanawake wanapokuwa wanajiandaa. Sasa na wanaume labda wanapokuwa wanajiandaa wanasema kule mwanamke tuko na warembo. Kwa mwanamke anasema kutakuwa na watu.
Yeah, ni wake hapa. Kwa lazima kidogo ende washtue yani. Kashangaa pia mtu nikaomba hata namba yangu, hata email. Yani sasa unajua inawezekana hapa yani.
Kwamba unaenda kimataifa zaidi, kwamba kule kimataifa hawaombaki sana namba.
Namba ya nini? Your email. Ndio wanahusiana hivyo ndugu yangu. Kwa sisi ushaka namba yako ya simu basi. Maana hata mimi nataka nibadilishe kidogo, niwe nabadilisha watoto akina washtua. Namba email yako basi. Sasa email.
Sasa kwamba Diamond ana bondi sana na watoto wa Zari the Boss Lady na sio rahisi kumsahau Zari the Boss Lady kwa sababu bondi iko kwa watoto.
Nawapenda sana watoto wake. Okay.
Kwa sababu kwamba shamba ni tatizo. Aliyekwambia watu wanavaa vizuri kwa kuwavutia wanaume ni nani? Hebu muwe na akili kidogo wa Tanzania.
Lakini asilimia kubwa ya watu wote, wanawake kwa wanaume, mtu ukiona kang'aa akapendeza huwa fulani.
Kuvutia sexy nyingine.
Kwa mfano wa kike akipendeza sana, amejikwatua nini, anaonekana hapa niko fresh, anataka kupita hata njiani asifie, umependeza, you look so sexy, you're so beautiful. Unajua zile sifa sifa nini, wow Zari you look so nice. Yani yeye mwenyewe ajisikia amani kwamba nimetoka nyumbani nimependeza, halafu nakutana na sifa njiani kwamba nimependeza. Kwa hiyo lazima kidogo hapo ajisikie amani. Hata wa kiume pia akasema kaka umependeza, yeye anasema yeah, umeona.
Kwanza navimba.
Asante dada, lakini kwamba ameona. Kwa niseme hiki ni chuma hiki. Niseme hiki ni chuma. Yaani mbona unaweza kujisifia na bado ni wa kwanza. Nikikuja nifike kule mwisho.
Kwa unaweza kufika sehemu uko unajiamini.
Unajikubali yeye. Unajua wanasema kwamba pia kupendeza kinakuongezea confidence kukutana na mtu yeyote. Yaani ukiwa umependeza.
Hasa umependeza, alafu umeshahakikishiwa kwamba kaka umependeza.
Yaani inakuwa hata kama mwanamke ni mzuri kiasi gani, nimeshasifa na wadada watatu kule nyuma nimependeza, huyu lazima nimfuate kwa sababu naye pia ataniona nimependeza. Alafu mambo vipi dada? Fresh. Check niliwaka. Nakuwa mhaya OG.
Ni maana uone nilivyowaka au unataka nini? Au mwingine anasema kwamba kwani Diamond alikuwepo Nigeria, no matter what, mzazi mwenzio utamu wake ubaya wake anaujua mwenyewe. Mwingine anasema kwamba kwamba hata kwa kuandika hivyo attention bado party. Jinga wewe.
Nani huyo?
Ya kwamba aliandika kwamba Zari anafaa kumnali timu zao anasema kwamba tukupe attention.
Nani mwandika kwamba Kumtega Mondi. Yeah.
Haya bwana.